Kwa hiyo ndugu zangu, naombeni sana muwathamini waliowachagua, ni jambo jema sana. Ndugu zangu wana CCM na jumuiya Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti katibu wangu wa jumuiya, nimekuwa nikipiga makelele mara kwa mara nikiambia ndugu zangu, hakuna kitu kigumu kama kukaa kama ulivyoingia. Nikaambia na mnafahamu, anzisheni miradi. Tumekuwa tukiimba na katibu, anzisheni miradi, anzisheni miradi, muwe wabunifu. Kuna miradi ya aina mbalimbali, na hii inatufanya tuwe huru, kwa sababu najua mimi mwenyekiti wenu wa wilaya, sera yangu ni kwamba sitaki jumuiya omba omba. Hiyo ndio sera yangu. Na mnajua shughuli zangu aga nikifanya mimi nahangaika ninavyojua, lakini sikuombi sana, ila ukiona kuniongezea nipe, kama hutaki kaa kimya. Lakini hiyo unafanya kama una uwezo wa kuweza kutengeneza uchumi wako peke yako. Na jumuiya zangu mimi nilivyoingia, mwenyekiti mnafahamu, inawezekana sisi ya kuwepo kipindi hicho, niliwaambia kati ya mambo ambayo kama mwenyekiti lazima nifanye kwa muda mfupi, moja, niambia nitajengea ofisi, sijafanya. Nikaambia na kabla ya muda huo nitajitahidi nifanye kila kata kuwe na miradi. Nikawahamasisha, kuna kata ambazo zimejitahidi kama Msigani wana mradi wana enjoy, Mabibo wana mradi wana enjoy, Manzese wana mradi wana enjoy, Mbezi wana mradi wana enjoy. Labda wenzangu hawa waliobaki labda wazo wafanya nini, hawakuwa na wazo. Sasa mimi nimekuja na wazo, lakini ina masharti shehe, ina masharti. Suzi, naomba sasa, kwa sababu nyie idea mmeshindwa kubuni, mimi nimewabunia. Sasa kama hili mwenyekiti wangu wa kata, mwenyekiti wangu, hiki nimetumia hela yangu nakula mimi na mtoto wangu, sio kwamba sikupenda hizo hela, nazipenda, lakini sijikani nilichoahidi. Nikikuahidi nakupa. Kata ya Kwembe, huu mradi huu kama mtauangalia vizuri, fumigation, sijui kwa Kiswahili wanasemaje, itasaidia. Kwa sababu gani? Ukienda kwenye shule kama kufanya survey kama kamati ya utekelezaji, mkaomba shule mpige fumigation, na kama hii halitoshi, ukienda kwa jirani yako, kwa sababu mradi huu ni kata zote 14 mtazifanya, na tayari kata ngapi tumeshapeleka? Kata 8 tayari. Na zile kata ambazo zina miradi maana yake tumepeleka hivi viongozi wangu. Na zile kata ambazo tayari nazo maana yake tunaongezea, inakuwa ni mradi wao wa pili, lakini kwa ambao hawajafanya inakuwa mradi wa kwanza. Hii itawatoa. Moja, mnaonaga mwenyekiti wa chama akiita viongozi wake wa serikali ya mtaa, mkikaa naye mahusiano wale, mara nyingi tunakuja kwa kupuliziwa dawa kwenye mashimo nyumbani, si ndio? Ni hela tu. Ukienda kwenye institution ya shule mkapiga fumigation, ni malaki ya hela. Mtu akiwa na kunguni nyumbani mkaenda mkapigia, ni malaki ya hela. Inakuwa hiyo vipi kama labda tukiwaita njooni wilayani ukaniambia hatuna gari mwenyekiti, na kuona mwehu tu. CCM oye! Kwa ni mradi ambao mimi nimeanzishia hii kama chachu. Maana badala kukupa samaki nimekupa nini? Ndio ukafanya nini? Ukakupa samaki ili mjiongeze. Kwa hiyo ukiniambia huwezi kuleta viongozi au nikija mimi nakuja hawawezi kunywa maji huku, hawawezi kunywa soda, wakikuwa wamekaa hapa, lazima nikajua mwenyekiti kuna shida pale kuna kamati ya utekelezaji. Na hii ni mradi wa Emma Pasei, ana yuko wapi? Huu ni mradi wa idara yako ya EMA, kwa sababu sisi tunakwenda na kazi tulizopewa. Unajua jumuiya ya wazazi sisi tumepewa task, tumepewa kazi ya kufanya ambayo ipo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kurasa ngapi katibu? Na ndio tunatekeleza, ambapo idara EMA ndio wanabeba miradi yote ya jumuiya, iwe elimu, iwe Afya, mazingira. Sasa hii ni mazingira. Tukiua magonjwa katika mazingira yanayotuhusu, maana yake tumetekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kuhakikisha magonjwa hayapo katika kata yetu ya nini? Kata yetu ya Kwembe. Lakini kama mtakwenda kujipambanua. Lakini nikamwambia viongozi wangu, mimi waga sipendi ubinafsi. Napenda kile mtu ambacho mnakifanya uwe kama kioo ambaye haina tinte. Kioo ambayo kina tinte. Maana yake wanasema kwa Kiingereza ni transparent. Maana yake ukikaa unaniona na mimi nakuona. Hata mnachokifanya watu wajue, viongozi wenu wajue mnachokiingiza. Mkifanya chenu 2027 watawaadhibu. Na kwenye jumuiya bila shaka katibu ana pikipiki. Kwa hiyo mkiamua kwenda kufanya mradi, mna mafuta na pikipiki na inaweza kabeba ikaenda ikafanya mbali ikaenda ikarudisha. Mtasemaje tena? Mama Samia sikamaliza. Mama Samia kamaliza. Kwa hiyo mkisema kama mkaitwa mkaenda mbali, pikipiki ya katibu ipo. Mkafanye kazi, mkafanye kazi, jumuiya ikue. Na ndicho ninachotaka. Narudia kusema nataka jumuiya ambaye inajitegemea. Na mna kazi nyingi za kufanya katika shule. Kuna ukatili mwingi inaendelea shuleni, lazima muende, Na usafiri aliopewa katibu ni lazima kwa kujua ni usafiri ambaye ni wa jumuiya, lakini anausimamia. Ama sio katibu? Anausimamia. Iweze kufanya kazi, iweze kufanya kazi, ilete tija ndani ya Chama cha Mapinduzi, hasa katika jumuiya inayoongoza, kwa sababu jumuiya ni moja ya chombo cha Chama cha Mapinduzi. Na inasema hivi, sera ni hivi kwamba jumuiya yoyote ya Chama cha Mapinduzi, iwe UVCCM, iwe UWT, iwe wazazi, kipindi cha uchaguzi ni lazima waweze kuitafutia Chama cha Mapinduzi kura. Ndio maana mwenyekiti wenu wa wilaya nahangaika, natekeleza kanuni inavyofanya nini na katiba inavyonitaka mimi. CCM oye! Anafanya kwa muda na wakati wake. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niwashukuru sana, niwashukuru sana, niwakumbushe kama alivyosema katibu, mwezi unaokuja tunakwenda kujitahidi, itakwenda kuanza daftari la kudumu la wapiga kura, itakwenda kuletwa daftari la kudumu la wapiga kura. Kwa hiyo tunaombeni muende kuwa mabalozi. Kuna watoto sasa hivi wametimiza miaka 18 wakaandikishwa ni wapiga kura. Kuna wengine wamepoteza kadi zao za mpiga kura kuna wengine wamehama kutoka sehemu fulani kwenda kuja maeneo yetu ya Kwembe na sasa hivi wanapiga kura hapa, wakarekebishe taarifa zao. Kumbukeni Kwembe tuliwahi kutawaliwa. Kumbukeni jimbo hili tuliwahi kutawaliwa, lakini tulitawaliwa kwa sababu tu ya sisi wenyewe kutaka, hasa kwa sababu ya mambo kama haya ambayo tukiambiwa tukafanye vitu tunayapuuza. Tukipuuza ndipo tunapokuja kupigwa. Na kwa sababu sisi tumeonja sumu, kuna ambaye anataka turudie kuonja sumu jamani? Ehe, sasa kama hatutaki kurudia kuonja sumu, tukafanya yale ambayo tunafanya nini? Tunasema. Na katibu naye ana namna ya kuwatega baada ya muda. Tukijua tu hivyo tunachunguza, haipo, tunapeleka kata ya jirani. Kata ya jirani tukipeleka, maana yake watakuwa na mbili. Nyie ambayo kwa sababu hamtaki kufanya kazi tunaacha hivyo hivyo, lakini watu hawa waliowazunguka mjue kwamba wana akili zao za kutosha na wanaelewa na wanajua. 2027 ikija, si mnajua jamani? Mnasema hesabu wapi? Mezani. CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nawapenda, nawapenda, nawashukuru ni waliotoa sehemu tukae hapa tawi la Kwembe. Unajua mimi kwa kila wakati nasema hapa ndio kata kwenyewe, kumbe ni tawi hapa. Hata siku mlipokuja nikasema jamani tupakie rangi kidogo, nikasema mimi ili ni nani, ni kumbe ni tawi. CCM oye! Lakini nashukuru yote Mungu yote. Basi bado nani ni kitu chema. CCM oye. Kwa kusema ndugu zangu niwashukuru sana, nawapenda na Mungu awabariki. Mungu awabariki kuja kwenu na kuondoka kwenu. Asanteni sana.
Mimi ni katibu wa CCM tawi la Kwembe, kwa majina yangu naitwa Sharifa Nasoro.
Hapa nimekuja kwenye ziara ya mwenyekiti wa wilaya wazazi, na mwenyekiti wa wilaya ni Dr. Sabaya, ambaye Dr. Sabaya alitusaidia sana kipindi tawi letu hili la Kwembe linahitaji ukarabati. Katusaidia kwa kutuletea rangi ambayo mnaiona ipo hapa, rangi imepakwa kuanzia nje mpaka ndani. Tunamshukuru sana Dr. Sabaya kwa kutukarabatia jengo letu. Dr. Sabaya akiahidi huwaga anatimiza. Hajawahi kuahidi jambo katika tawi langu pamoja na matawi ya wenzangu akaacha kutekeleza. Vile vile tunawaomba wananchi, sasa hivi tunatoa kadi za kielektroniki matawi yote na pamoja na tawi letu la Kwembe. Wananchi na CCM wote wajitokeze kuja kuchukua kadi zao, zipo kadi ni nyingi, wajitokeze kuja kuchukua kadi zao, na ambao hawajaingia kwenye mfumo wa kielektroniki waje, wataingizwa kwenye mfumo wa kielektroniki na utapata kadi yako ya CCM.
Mloganzila pale hata wakukuletea maji hawa. Sababu gani? Hukumlea mtoto vizuri. Twende tukawalee watoto wetu, dunia imebadilika tena sasa hivi tuwalee kweli watoto wa kiume, lazima tuwakague, tusiwaache tukasema wameshakuwa basi. Tukae nao, tuongee nao, tujadiliane nao juu ya maisha. Baada ya kusema hayo, nikukaribishe mwenyekiti wetu wa CCM, kama una lolote uweze kusema kidogo, basi tutamkaribisha mwenyekiti wetu wa wazazi wa kata, atatuahirishia mkutano wetu ili watu waweze kuwahi, maana King'azi ni mbali na.
Maneno mazuri na ametuletea mradi, ila ili dude lingekuwa jekundu ingekuwa safi sana. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mimi niweze kusema tu kitu kidogo. Hii kila siku tunanyanyasika ofisi isiyo ya kata ya tawi ya tawi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi wakati naomba wanichague niwe mwenyekiti wa kata hii, pia moja ya maagizo yangu na maombi yangu ilikuwa nijenge ofisi ya kata, na mpaka wamenichagua kwa sababu hiyo. Kwa maana hiyo sasa nikishindwa kujenga mwaka 27 hapa wataniacha, na mimi sitaki waniache. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, nimepigana pigana, nimeonyesha mfano, msingi unaonekana na tofali. Mheshimiwa mbunge ameniletea tofali 300. Wanachama wa Chama cha Mapinduzi wa tawi hii na kata hii wamechanga, tuna 700,000 mfukoni. Mwanachama mmoja hapa ndugu yetu mjumbe wa kamati ya siasa ya wilaya mstaafu Kawina Koto pale. Kwa hiyo sasa, na mheshimiwa mwenyekiti, ujio wako umekuwa faraja kwangu. Mgeni aje mwenyeji apone. Kwa hiyo si vibaya mheshimiwa mwenyekiti, na wewe ili kuninusuru mimi 27 nisipigwe chini, basi na wewe uahidi hapa kitu gani utaniwekea hapa, ili mradi wote twende sawa. Nisimalize maneno sana kwa sababu mimi sio kikao changu, nilisha spika kwa mwenyekiti wetu kwa mheshimiwa hapa, naye atajua wapi aipeleke.
CCM oye! Mheshimiwa mwenyekiti wa wilaya wa jumuiya ya wazazi, nishukuru sana kwa ajili ya ujio wako na ziara yako kwenye kata yetu ya Kwembe, lakini zaidi sana ni shukuru kwa ajili ya mradi ambao umetukabidhi. Na mimi pia naamini nipo tayari kutekeleza. Nilikuwa na haja sana ya mradi, pikipiki kweli ninayo, nilikabidhiwa pikipiki ya Mama Samia, jamani, ninayo katika makatibu aliyopata na mimi nipate. Nipigeni makofi, nilipata pikipiki. Sasa pikipiki ilikuwa haina sababu sana kutoka zaidi ya vikao. Sasa hivi hapa itatoka sana kwa sababu ya huo mradi. Na kuanzia leo hapa hapa kwenye kikao chako kwa ushahidi natangaza ajira. Naomba mtu anayetaka ajira aje hapa, anayejua kuendesha pikipiki, lakini pia anayeweza kufanya kazi ya fumigation. Hii kazi inafanyika vijijini, inafanyika mijini, kwa sababu kuna watu wanalima mihogo inashambuliwa na wadudu. Kwa hiyo hii mashine itatumika pia. Kuna mahindi wakati wa mvua za mwezi wa tatu huu mvua zinaanza. Kuna watu wanapanda majani ya kunde yanashambuliwa na wadudu. Basi unamuita tu anakuja anakupigia. Na kwa sababu ni ya chama, hata bei itakuwa ni ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye!
Kwa hiyo leo hii mimi natangaza mwenyekiti, kwa sababu mimi ndo mtendaji, najua mwenyekiti wangu tuko pamoja sana kwenye utendaji, ema wangu tuko pamoja sana kwenye utendaji. Najua kwenye ile hawatanipinga, lakini kikao hichi wameniheshimisha sana. Kwa kweli leo ni siku ya kazi, alafu leo kuna majukumu mengi, lakini ugawaji wa kadi unaendelea kwenye matawi. Wameacha mazoezi yote hawa ndugu zangu wana Chama cha Mapinduzi wamekuja mahali hapa. Kiukweli na nyinyi nachukua nafasi hii kuwashukuru sana. Asanteni sana kwa ajili ya kuja hapa kwenye mkutano, na mkutano umefana sana kwa hawa na majira ya siku ya kazi. Kwa kweli mkutano umefana sana. Mungu wa mbingu na nchi awabariki sana. Lakini
CCM oye! Ujenzi oye! Ujenzi oye! 27 anataka kurudi tena oye! Basi kwa namna ya pekee, kama itapendeza, basi mwenyekiti sema neno kwa ajili ya hii ombi lako kuomba.
Mpeni la mwenyekiti, mpeni la. Mpeni la mwenyekiti, mpeni la. Mpeni la. Mpeni la. Mpeni la mwenyekiti, mpeni la. Mpeni kula kumbe, mpeni la. Mpeni la. Mpeni la. Mpeni kula CCM, mpeni kula. Mpeni kula CCM, mpeni kula. CCM oye!
Nikatoa nikajua kwamba kuja baadaye kukaa vizuri, kumbe tawi la Sharifa na mwenzake mwenyekiti wa serikali ya mtaa sasa. Lakini yote heri kwa sababu ni Chama cha Mapinduzi. Anyway, kwa kusema kwa ufupi, pamoja na yote, ila lazima katibu kata msaidie kuandika kama ombi katika karatasi, mlete kwenye karatasi kwa shahidi katibu, ni hivyo kwamba mliomba niweze kusaidia, kwa sababu mimi ni mmoja wapo wa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi ambaye nina haki kama ninavyosaidia kwingineko ninapokwenda. Hata nyie mkija mkijenga, kama mnajenga kitu kama kile, mkiomba kama mnavyoomba, maana watu wote nikiondoka hapa wataniona kama mwenyekiti wa wazazi ni mkatili, si ndio jamani? Hata sikie sauti ya watu wote hawa. Basi mwenyekiti, mimi nitakuchangia mifuko 20 ukianza ujenzi. Lakini ujenzi, katibu Jaki, ujenzi ufanye nini? Kwa sababu mimi uanze, kwa sababu mimi sileti hela na kuletea simenti. Sawa eh? Kwa hiyo ujenzi uanze. Ukishaanza tu, kama mnaanza kujenga, semeni simenti naleta, sileti hela kwa sababu najua hela inaleta shida wakati mwingine. Sio kwamba wana shida hawa, lakini ila najua kwa sababu si tuko ndani mwetu tunajuana jamani. Kila kata. Kwa hiyo lakini kwa sababu wameniomba kitu cha ujenzi, mkianza tu kuweka tofali, semeni mwenyekiti, tunaomba ile simenti zetu. Hata iwe kesho, kesho kutwa, semeni nitawaletea.
CCM oye! Hapo vipi? Sawa kabisa eh? Kwa kweli tunashukuru sana mwenyekiti, umekuwa msaada kwenye kata yetu kwa kila namna. Ni kweli hii rangi unayoona hii, kwa kweli alijitolea yeye mwenyewe kwa pesa yake. Kwa hiyo bado yuko pamoja na sisi kwa namna moja au nyingine, kwa jinsi ambavyo anajitoa kama mwenyekiti wa wilaya. Kwa hiyo tumpigie makofi jamani. Kazi yangu mimi ni kufunga kikao, lakini nikifunga kikao bila kutoa shukrani haitapendeza. Na shukrani zangu zitaanzia kwanza kwa wajumbe wa mashina wote, matawi wote, makatibu wote, wenye viti wote. Shukrani, nawashukuruni sana, asanteni sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Lakini siwezi pia kumalizia shukrani zangu hapo, ni washukuru wenye viti wa serikali za mitaa pamoja na wafadhili wote waliojitolea kwa namna moja au nyingine kuweza kufanikisha jambo hili. Lakini pia shukrani zangu ziendelee kwa wajumbe wa kamati ya utekelezaji, wenye viti wa Chama cha Mapinduzi na wenye viti wa jumuiya ya wazazi katika matawi. Lakini zaidi shukrani zingine ziende kwa kila mmoja wetu ambaye kwa namna moja au nyingine alivyoambiwa jambo hili liko hapa Kwembe na kwenye tawi letu na kwenye kata yetu, aliona ni muhimu afike kuwa na sisi. Ni siku ngumu kidogo, siku ya Alhamisi, Siku ambayo kila mtu anajua anahangaika mkate wake wa kila siku angalau apate, lakini bado mmeonesha moyo wa kujitolea. Lakini shukrani kubwa zaidi ni mshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amekupa nguvu na moyo wa kujitolea kutuanzishia mradi wetu. Tumpigie makofi mwenyekiti wa wilaya. Kwa kweli mimi ninatoa ahadi kwamba mradi huu tutaulinda, tutaufanyia promotion, tutaufanyia kila aina ya ujuzi ili ulete tija. Sikusema jamani njoni kuleta hata mabasi mawili ya kuweza kuleta wanachama kunakotakiwa. Si ndio jamani eh? Maana unaweza kuleta ukawa na mabasi yakawepo, basi na nyinyi muwepo siku hiyo kama kuna kitu chochote tufanye kwa pamoja. Kwa hiyo mradi huu ambao umetuanzishia na sisi tutajitahidi kuanza mradi mingine. Hatutaki ifike mahali useme jamani huo toweni, peleka sehemu nyingine. Tutaanza na mradi mwingine ambao uko kwenye mchakato. Kamati ya utekelezaji tulishakaa, kuna vitu vinaendelea. Ikifika wakati tutakutaarifu uje utufungulie au tushirikiane katika kuonyesha kwamba tuko pamoja na wewe kwenye kutufungulia mradi wetu. Lakini shukrani zingine ziende kwa kiongozi wangu mwenyekiti wa kata pamoja na katibu wetu ambaye ni mlezi wetu mkuu wa kata kwenye upande wa Chama cha Mapinduzi pamoja na jumuiya ya wazazi. Lakini shukrani zaidi ziende kwa kila mmoja. Katibu wetu kampendeza, umetupa maelekezo mazuri sana, umetuasa mara ya mwisho kwamba tuwalee watoto wetu. Hilo ni muhimu sana. Lakini zaidi zaidi tushukuru kwa kila namna ambayo mmejitolea na nyinyi wenyewe kutoka huko mliko, mmeacha shughuli zenu na nyinyi mmekuja kutupa mawili matatu, tumeweza kujadiliana na sisi hapa. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Mwenyekiti, umezungumzia ubunifu wa viongozi. Ni kweli najitahidi kuwa wabunifu na timu yangu ya kamati ya utekelezaji wako vizuri, tunashirikiana sana. Lakini pia na wenyeviti wangu wako pale. Hebu msimame. Wapigeni makofi nao wenyeviti wangu. Wanajitahidi sana kutoka King'azi mpaka hapa au mpakani mpaka hapa, sio kazi ndogo. Naomba mkae. Lakini kwa kweli kama alivyosema katibu, hatuna nauli kusema tutawapa, lakini angalau ukinywa hata maji, ukipata hata soda, inakupa nguvu ya kuweza kufikiria vizuri mambo mengine atakayoendelea kesho. Lakini tumeongeza kitu kingine kidogo kidogo, angalau mkono ukichanganyika hivi, si ndio vizuri eh? Si ndio jamani eh? Kwa hiyo niseme kwamba nafunga kikao, lakini kuna itifaki ya chakula kidogo.
Mimi ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa kata hii ya Kwembe. Kwa majina naitwa ndugu Kiange Saidi Shomvi. Kipekee kabisa nipende kufurahi na nimefurahishwa sana na mkutano ambao umefanyika hivi karibuni mjini Dodoma kwa kuweza kututeulia kiongozi wetu, rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kuwa ni mgombea pekee wa kiti cha urais. Pia nipende kuongeza shukurani yangu kwa kutuchagulia makamu wetu wa rais ndugu Emmanuel Nchimbi kuwa ndo makamu wetu ambaye atasaidiana na mama kuweza kuendesha gurudumu hili la Tanzania kuchukua tena mitano tena 2025 mpaka 2030. Pamoja pia kwa siku ya leo kulikuwa na mkutano wa kamati ya utekelezaji ya kata hii ya Kwembe kupitia wazazi. Pia nipende kushukuru mgeni rasmi wetu alikuja hapa ndugu Sabaya ambaye ni mwenyekiti wetu wa wilaya wa wazazi, pamoja akiongozana na katibu wake ndugu Kampendeza. Tumefurahishwa sana na pia wanachama na wajumbe na viongozi mbalimbali kuhudhuria huu mkutano. Ila sina mengi sana, Mama Samia mitano tena.
Twa Charles Asheri Msumule, ni mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wa kata ya Kwembe. Kipekee nimshukuru mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi wa wilaya ya Ubungo ndugu Mesha Kiolesabaya pamoja na kamati yake ya utekelezaji ya wilaya. Kwa kipekee kabisa walikuja leo kutembelea kata ya Kwembe kwa ajili ya ziara yao ambayo ni kuimarisha chama pamoja na kutuhamasisha kwenye uandikishaji wa daftari la wapiga kura na pia kutukumbusha majukumu mbalimbali. Lakini kubwa zaidi waliokuja nalo leo ilikuwa ni kutukumbusha kuhusu jumuiya ya kujitegemea. Na leo mwenyekiti wa wilaya akatoa mfano kwa kutupatia mradi wa kifaa cha kupulizia majumbani au kwa kifupi tunaweza kusema mashine ya fumigation, ambayo hiyo Itakuwa ni chachu kwetu kama jumuiya ya wazazi ili kutupatia kipato cha kuweza kujitegemea. Kwa hiyo namshukuru sana mwenyekiti kwa upendo wake na kujitolea kwake. Lakini pia nashukuru zaidi kwa sababu hajaanza kujitolea leo, ameanza kujitolea toka muda mrefu. Alishakuja kutoa msaada wa rangi kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi hapa kata ya Kwembe. Lakini pia leo ametoa ahadi, kwa sababu Chama cha Mapinduzi kata ya Kwembe kina ujenzi wa ofisi ya chama na jumuiya zake. Ametoa ahadi ya mifuko 20. Kwa hiyo ni mwenyekiti ambaye ameendelea kutujali na kutusimamia na kutupa mwongozo mzuri ambao unatuonyesha kabisa kwamba anakipenda Chama cha Mapinduzi na tuko tayari kushirikiana naye, na tunashukuru zaidi kwa sababu kila wakati akitoa maelekezo basi tunajitahidi kuyatekeleza. Kile pia kwa namna ya pekee ni washukuru viongozi wenzangu wa kata ya Kwembe, kamati ya siasa pamoja na viongozi wenzangu wa jumuiya ya wazazi, katibu wangu wa jumuiya ya wazazi Susan Kayage pamoja na katibu wangu Emma Ana Mwanri. Tunashirikiana vizuri sana. Nashukuru sana Ubungo Media kwa kututembelea. Nasema asante sana mama mwenyekiti Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, mitano tena. Asante sana.
Asante sana. Kwa majina yangu ninaitwa Susan Kayange, katibu wa jumuiya ya wazazi kata ya Kwembe. Siku ya leo ni siku ya tofauti kwetu kwa wana CCM na wanajumuiya ya wazazi kata ya Kwembe. Kwa maana kwanza tumepokea ugeni mkubwa kutoka wilaya ya Ubungo, mwenyekiti wetu wa wilaya ya Ubungo akiongozana na katibu na kamati ya utekelezaji kwa ujumla wake. Wametutembelea na tumefurahi sana. Wametupa moyo na morali ya kufanya kazi za chama na jumuiya kwa ujumla wake. Lakini zaidi sana tunafurahi kwa sababu tumepata mradi wa mashine ya kumwagilia, ya kupulizia dawa kwenye maeneo mbalimbali, vyooni na mashambani. Kwa kweli huu ni mradi mzuri na ni mradi ambao unatoa ajira kwa vijana, na sisi kama jumuiya ya wazazi kata ya Kwembe tutaendelea kutoa ajira kwa vijana wetu ili wafanye kazi waweze kuinua jumuiya ya wazazi kata ya Kwembe. Kiukweli siku ya leo tumefurahi sana, tumepokea viongozi hao na tumepokea zawadi hiyo, tumeipokea kwa moyo mmoja. Tunamshukuru sana mwenyekiti wetu wa jumuiya ya wazazi ndugu yetu Meshaki Ole Sabaya, ametoa zawadi hiyo, lakini pia ameahidi kutuchangia mifuko 20 ya simenti kwa ajili ya ujenzi wa ofisi ya Chama cha Mapinduzi kata ya Kwembe ambayo inaendelea kwa sasa. Tunamshukuru sana kwa moyo wa upendo kwa jamii yetu na kwa jumuiya na kwa wana CCM wetu kwa ujumla. Lakini pia nashukuru sana watu wote ambao wamehudhuria hafla hii siku ya leo. Kwa kweli imekuwa nzuri na kupendeza sana. Kiukweli Kwembe leo imekuwa Kwembe ya kimataifa. Asante sana.
Shukuru sana ndugu mwandishi. Kipekee na mimi namshukuru Mungu kwa namna ambavyo ametupa afya na uzima na hatimaye tumeweza kukutana katika ziara ya kamati ya utekelezaji ya Jumuiya ya Wazazi Wilaya ya Ubungo iliyoongozwa na Dr. Sabaya, ambao wamekuja kwenye kata yetu ya Kwembe wakiwa na mambo mbalimbali ikiwemo zoezi la uchaguzi wa mwaka huu 2025. Lakini kipekee zaidi tunamshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ndiye mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, lakini vile vile ndiye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa namna ambavyo anatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kiukweli, kama ambavyo mkutano mkuu ulisema pale Dodoma, yeye anatudai sisi wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa kuwa ametekeleza mambo mengi, na kwenye kata yetu ya Kwembe tumeweza kupata mradi mkubwa ikiwemo shule ya wasichana ambayo iko katika mtaa wa Njeteni inayoitwa Dar es Salaam Girls. Lakini vile vile tumeweza kupata madarasa mbalimbali katika shule ya Luguruni msingi, lakini Kwembe msingi na sekondari ya Kwembe, sekondari ya Luguruni. Lakini upande wa afya tumeweza kupata za kituo cha afya cha Amani na mambo mengine mbalimbali ikiwemo miundombinu ambayo inafanyika Kwenye kitengo cha TARURA. Kwa kweli tunataka kumwahidi Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye kata ya Kwembe iliyoko wilaya ya Ubungo ataenda kupata kura za kishindo kikubwa kutokana na mambo makubwa aliyoyafanya. Kwa hiyo ndugu mwandishi, kipekee niweze kusema nashukuru kwa hayo machache, asante.
Asante sana ndugu mwandishi. Kwa majina mimi naitwa Dweza Horace Kolimba, ni katibu wa siasa na uenezi wa kata hii ya Kwembe iliyopo katika jimbo la Kibamba. Jimbo la Kibamba lenye kata sita. Katika kata hizo sita, kata ya Kwembe ni moja ya kata hizo ambayo mimi ndo natokea hapo kama mwenezi wa kata hiyo. Leo hapa tulikuwa na ziara ya kamati ya utekelezaji ya viongozi kutoka wilaya, kwa maana mwenyekiti na makatibu na kamati yake nzima ya utekelezaji. Walikuja hapa kwa sababu mada kubwa ilikuwa ni kuhamasisha kuhusu swala la uchaguzi, lakini kutuweka vizuri katika mambo mengine ambayo kwa sasa hivi chama tunabidi tuyaweke sawa sawa. Kwa mfano, kuna swala zima la uandikishaji, amini ugawaji wa kadi. Kuna kadi zimeletwa na mwenyekiti wa taifa ambazo zimekuja kwa wingi sana. Ni kadi mpya ambazo kadi zimeboreshwa, kadi ni za kisasa kabisa. Zimekuja, inabidi tuwagee wanachama. Kwa hiyo tulikuwa walivyokuja ziara hii imetuhamasisha tuendelee kuwahamasisha watu kuja kuchukua kadi. Kwa kweli kata ya Kwembe nikiwa kama katibu wa siasa na uenezi, nikishirikiana na sekretarieti yangu ya kata na viongozi wengine kupitia kwa wajumbe wa mashina kwa maana ya mabalozi, tumeweza kusambaza kadi kwa wingi. Changamoto za hapa za 1 2 3 zilikuwepo, lakini tumepambana nazo kwa sababu hakuna jambo ambalo linakosa changamoto. Lakini jingine walitusisitiza kuhusu masuala ya BVR kwa sababu tunategemea mwezi huu wa tatu tutakuwa na zoezi la BVR. Kwa hiyo nao tulichukua nafasi hiyo na walitushauri sana tuhamasishe kwa sababu watu wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya uandikishaji huo. Lakini kipekee niseme kitu kimoja, pamoja na ziara hii, kata ya Kwembe ni kata ambayo imepata bahati kubwa sana. Kwa sababu ukiangalia kata ya Kwembe, ofisi zote za kiserikali zipo ndani ya kata ya Kwembe. Tukianzia ofisi ya mkurugenzi iko ndani ya kata ya Kwembe. Lakini iko ndani ya ofisi ya mkurugenzi kwa maana ya manispaa ya Ubungo iko ndani ya kata ya Kwembe, jimbo la Kibamba. Lakini ukienda kwenye ofisi ya mkuu wa DC ipo kata ya Kwembe, jimbo la Kibamba. Lakini ofisi ya chama ya wilaya ipo kata ya Kwembe, jimbo la Kibamba. Ni bahati iliyoje. Lakini vile vile kupitia wawakilishi wetu kwa maana ya mbunge na diwani, bado walituletea kupitia kwao Mheshimiwa Rais ametuletea fedha nyingi sana za maendeleo. Fedha hizo ni kama fedha za kujenga, tumejenga ofisi shule ya sekondari ya wasichana pale Njeteni ambayo ni shule bora ya kisasa kabisa na ishaanza kufanya kazi. Lakini vile vile katika mradi mpya kuna shule ya Kingazi A ambayo shule hiyo kwa muda wa miaka yote ya nyuma ilikuwa haipo, lakini sasa hivi imekaa na ishaanza kufanya kazi. Lakini vile vile kuna shule kuna mambo mengine kama maji. Maji kwa kweli mpaka sasa hivi kwenye kata ya Kwembe tunaweza tukasema sasa hakuna tena swala la maji. Kwa sababu gani? Ni baadhi tu ya maeneo ambayo maeneo yamekuwa tu yana changamoto chache ambazo zinaenda kumalizika kabisa kwa kupitia mradi wa tenki la Bangulo ambalo liko kule kama unaenda Kingazi A lipo huko katika kata hii ya Kwembe. Lakini tunashirikiana na majimbo mengine ya Segerea na majimbo mengine ya pembeni ya Ukonga na nini. Lakini wafajika wakubwa wanakuwa ni hawa, lakini na kata ya Kwembe jimbo la Kibamba nao tunapata hivyo kwa sababu busta ile inafungwa katika jimbo la Kibamba ambao liko katika mtaa wa Mji Mpya ambao uko ndani ya kata ya Kwembe. Lakini pamoja na hayo kumekuwa na hospitali. Hospitali sasa hivi huduma za hospitali zimekuwa, tuna kituo cha afya sasa hivi ndani ya kata ya Kwembe ambacho kinajulikana kwa jina la Amani, na sasa hivi kimeanza kufanya kazi masaa 24. Kwa hiyo wananchi wa kata ya Kwembe wanapata sasa hizi huduma masaa 24 ya kihospitali. Lakini vile vile tumekuwa na huduma zingine, vituo vingine ambavyo vinategemewa kuanza sasa hivi kama kituo cha Kingazi B na kituo cha Kwembe ambacho kiko tayari kabisa, kimeshaanza kufanya kazi muda mrefu. Kwa hiyo tunamshukuru sana mama kwa kuleta fedha nyingi sana za miradi ya maendeleo kupitia kwa wawakilishi wetu. Na mpaka sasa hivi ndio maana tunasema mitano mitano tena. Na wananchi wa Kwembe wamefarijika sana. Labda niseme kwamba wamefarijika kwa sababu ya mkutano uliofanyika Dodoma ambao umemteua Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea pekee kwa ugombea wa urais na makamu wake mwenyekiti Dr. Nchimbi kuwa makamu wake. Kwa kweli kata ya Kwembe imechukua matokeo hayo kwa hali ya kichanya kabisa, na tunamwahidi Mheshimiwa Rais kura nyingi kupita kiasi ambazo zitapatikana kwenye nani hiyo. Lakini vile vile katika uchaguzi huu Uchaguzi huu tunasema hatuna shaka kabisa, kwa sababu ndani ya kata ya Kwembe tuna wenye viti wote wa CCM, lakini vile vile ndani ya Ubungo wilaya yetu tuna wenye viti wote wa CCM, hatuna hata mwenyekiti mmoja kutoka chama kingine. Kwa hiyo tunasema kwa ujumla kupitia manispaa wilaya ya Ubungo, kata ya Kwembe, ambayo kata ya Kwembe iko humu ndani, tunasema kwamba nyayo hizi zitaendelea vile vile kwa Mheshimiwa Rais kwa kupata kura nyingi, mbunge kupata kura nyingi na mheshimiwa diwani kupata kura nyingi. Hatuna shaka kabisa, tuko pamoja na ndio maana tunasema CCM mitano tena kuongoza na miaka yote, lakini Mama Samia Suluhu mitano tena. Asante sana.